Nidhamu nyingine ambayo iko hapo kwenye maombi ni nidhamu ya namna unavyoomba, sio kulalamika. Mungu hapokei malalamishi. Mungu hana habari na malalamishi ya mtu, maana wewe ni kiumbe tu. Wewe kama unafuga kuku hapo nyumbani au bata, akulalamikie asikulalamikie, kesho utamchinja, utamla. Sasa hata kwa Mungu ni hivyo. Sisi ni viumbe vyake. Malalamishi yako hayana nafasi. Unamuomba, unabegi a pardon. Mwambia Bwana, nisikilize, nitegee sikio, naomba nisaidie. Lazima ujijengee discipline hii unapoenda kwa Mungu. Mungu huendi kama sio shangazi yako, sio mjomba wako, ni Mungu. Kwa hiyo uwe na maneno ya staha unapokwenda kumwomba. Unapofanya mzunguko wa maombi haya, unatengeneza kiwango kipya cha kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na maombi ya discipline, ya kujidhabihu, ya kujitoa mbele za Bwana, ya kulia mbele za Bwana, ya kuomba katika roho, unatengeneza mamlaka mapya, nguvu mpya ya kiroho ya kumiliki katika ulimwengu wa roho. Tarumbeta, sauti za tarumbeta hizi ni sauti za shangwe. Hii ni kama Biblia inatufundisha kwamba usisahau kumshangilia Bwana anapotenda. Hiyo ndio sababu ya shangwe yetu ya leo. Usisahau kucelebrate Bwana anapokufanyia jambo. Hizo success, zile little success, celebrate, furahia, shangilia. Unapopiga tarumbeta la kushangilia maokoto ambayo Bwana anakupa baada ya kupigana ukawa mshindi, unauinua utukufu wa Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unainua utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana usikose hata siku moja kufanya shukurani. Mungu akikutendea kitu, unatangaza utukufu wa Bwana kwenye maisha yako.